Mimi nilipangwa na mimi wakati hiyo. Sasa akaniambia, kwa nini tusifanye? Nikasema mimi nilikuja kuomba kibali kwako, niende kuongea na wafadhili ambao wanaweza kuleta pesa kujenga hizo barabara. Sasa tukaanza ile Garissa Nuno kupitia Modogashe, mimi ndio nilianza kujenga Isiolo kuelekea Marsabit, mimi ndio nilichora, nikaweka Kibaki, tukazindua hii barabara, ujenzi yake ikaanza kufanyika. Hizi zingine zimekwama, manake wakati hiyo serikali yetu ilitoka na baadaye tumerudi kwa ile serikali nyingine, kukawa na mavurutano hapa na pale mpaka sasa bado haya hayajatengenezwa. Mimi nilifurahia sana juzi Ruto alipokuja hapa akasema sasa wana mpango ya kujenga hiyo barabara, lakini mimi ndio nilichora. Sasa hapa mambo ya miundo msingi ni swala nyeti hapa kwenu. Pili ni mambo ya mfugo. Maana wengi nyinyi ni wafugaji. Hapa kuna nyama mingi kama ng'ombe na mbuzi na kondoo, hata ngamia iko hapa. Tunasema tunataka kujenga kiwanda kubwa hapa Wajir ya kufanya processing ya meat hapa kwenye Wajir. Alafu Wajir iko na kiwanja ya ndege. Sasa tunaleta ndege inakuja inachukua nyama hapa hapa inapeleka huko Arabuni, kule Dubai, kule Jeddah, kule nini, kule Ethiopia, mpaka kule Uturuki. Hii ni mpango tulikuwa naye ambayo mpaka wakati huu bado imekuwa haijatengenezwa, lakini ijayo inaweza kufanywa. Mambo mengine ni mambo ya stima. Mimi nasikia kuna generator ambayo saa ingine haifanyi kazi. Tunasema tunaweza kuleta stima, manake tuko jirani hapa na Ethiopia. Mimi nilikuwa waziri wa nishati, mambo ya stima. Tunaleta stima kutoka Ethiopia hapa, inakuja mpaka hapa, tunawalipa mpaka nyinyi mnakuwa kwenye mains. Hakuna haja ya kukua generator inaletwa hapa, ingine sijui mambo ya mafuta iko na shida na kadhalika. Tunaweza kuleta stima Ethiopia, kuna stima mingi zaidi, rahisi zaidi. Yeah. Sasa nyinyi hapa mmekumbwa sana na mabadiliko ya hali ya anga, climate change. Hii mnyama inaitwa climate change ni mnyama mbaya sana, lakini wale ambayo wameleta shida ni wale wazungu. Wameleta shida, ndio unaona dunia sasa hali ya anga imebadilika. Mvua ikija hapa inakuja kwa fujo, mafuriko. Kuna hasara mingi inaleta, manyumba zinachukuliwa. Ikitoka hiyo mvua sasa ukame inakuja. Ukame ikija sasa mfugo hawana hata maji, mang'ombe na mbuzi zote zinakufa kufa, sio? Tunaweza kwenda kuzungumza na tuweze kupata pesa kwa ridhaa ambayo tunaweza kutumia kujenga madams ya kutosha, ambayo wakati ambaye tuko na ukame maji iko, na vile vile tunaleta pale ambaye kuna maji, kwa mfano kule Tana River inaleta maji na kumwaga kule baharini, bahari haihitaji maji, tunapiga na bomba, maji inakuja hapa na teremka kila mahali, watu wanakuwa na maji ya kutosha, ni wanawake wasiohangaika. Sawa sawa. Sasa mwisho iko mambo hii ya ugatuzi. Ugatuzi tulileta, maana yake unajua Bali tangu uhuru mpaka wakati huu tulikuwa na tawala ya Nairobi. Tawala ya Nairobi ambaye serikali yote iko kule Nairobi. Hapa chini hapa mlikuwa hapa tu na DC na PC ako Garissa. DC ako hapa Wajir. Alafu DO, alafu sorry, DC, DO, alafu chief na sisi chief huko chini. Lakini pesa ilikuwa haikuji. Ofisi ya DC ukienda unauliza unakuja kufanya nini hapa? Kazi yake ni kuja kwenye baraza ya wazee na kutoa onyo. Tumesikia hapa kuna wengine ambaye wanafanya biashara ya miraa hapa na pale, hatua kali itachukuliwa dhidi yao. Serikali itachukua hatua dhidi wale walaghai ambao wanarandaranda hovyo hovyo. Kulikuwa hakuna maendeleo ofisi ya PC. Alafu sasa rais akija hapa anakuja kwa nini wazee wanakwenda pale na wanaimbiwa wimbo ya kienyeji. Alafu sasa viongozi wanasema, mzee, hapa kwetu na shida ya maji, hapa kwetu tuko na shida ya shule, hapa upepo ilikuja katoa paa, watoto wanasoma chini ya mti na kadhalika. Ikatoka pale anauliza ati mbunge wenu yuko wapi? Yeye anapiga kelele Nairobi, anakaa tu Nairobi, hakuna kazi anafanya. Yeye anasema sasa hii mimi nitatoa pesa ya kutengeneza hiyo, alafu narudi Nairobi. Mwaka ndio inaendelea. Tulipokuwa tunasema mpaka tubadilishe katiba, tulete serikali ya ugatuzi ili wananchi waweze kuchagua viongozi yao wenyewe, badala ya kuleta DC hapa, wakifanya makazi ananyanyasa watu hapa, wakipiga kelele anatolewa transfer mahali ingine, tena anapewa promotion. Namna hiyo namna hii. Tukasema tunataka hii ugatuzi, lakini ugatuzi watu wengi walikuwa hawataki. Kuna watu ambao wamekufa kwa sababu hiyo ugatuzi, walikuwa hawataki. Wao walikuwa wanataka waendelee na yale yale yale. Hiyo kiongozi yao walikuwa wanasema ati watu wengine wataitwa the governors. Governors to govern what? Walikuwa hawataki. Lakini mimi ninawaambia kwamba mpende msipende, ugatuzi itakuja. Sasa wananchi wanaweza kuchagua viongozi wao, gavana amechaguliwa, na pesa itoke Nairobi ije moja kwa moja hadi chini. Changamoto ambayo iko wakati hii ya kwamba pesa haitoki ya kutosha kutoka Nairobi, hawaleti pesa ya kutosha. Mko na gavana hapa yenu ambaye anajua kufanya kazi vizuri sana, amekuwa gavana ya kwanza ya kuleta lami hapa juu hapa. Watoto walikuwa wanazaliwa hapa, walikuwa watu wazima, hawajaona kitu inaitwa lami, mpaka aende huko Thika ndiye anakuta kuna lami huko. Sasa gavana alikuwa gavana wa kwanza ya kujenga lami katika kaunti. Sasa vile tulikuwa tumepanga hii mambo ya ugatuzi, kama ingekuwa inaendelea vile sisi tulikuwa tunataka na tungekuwa kwa serikali, ugatuzi ingefanya kazi kuliko hivi sasa. Manake kuna pesa inatakikana ili iache chini. Mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, niliweka zile nini mashirika KENHA, KERA na KURA. Mimi ndio nilibuni hizo ili tutoe mamlaka kwa mkono ya mtu anaitwa permanent secretary, accounting officer. Tuleta KENHA ifanye national highways, KERA ifanye barabara ya reserve, KURA ifanye ndani ya mji. Lakini chini ya ugatuzi haina haja ya kuwa na KURA na KERA. KURA hiyo yote inataka kuwa chini ya serikali ya county.
Na hiyo chini ya serikali ya kaunti, na pesa ilete ya kutosha chini ya serikali ya kaunti. Na hiyo kama ingefanyika, barabara mingi zinaweza kutengenezwa hapa bila kutegemea Nairobi. Haya bado haijafanyika. Mimi nataka hao watu wakubali ya kwamba tulete pesa ya kutosha hapa chini mashinani. Tena kuna hii mambo ya matibabu. Matibabu kuna shida. Hii kitu inaitwa SHA bado haijafanya kazi sawa sawa. Lakini kuna hii mambo ya matibabu imegatuliwa. Lakini pesa mingi inabaki Nairobi. Shilingi bilioni 100,000 inabaki Nairobi. Yale ambayo inakuja hapa chini kwa mkono ya gavana ni tone ya maji tu kwa bahari. Tunataka pesa ya kutosha itoke Nairobi ije kwenye county. Kwenye county iweze kufanya kazi sawa sawa. Alafu mmeongea ya mambo ya gharama ya maisha ambayo imepanda juu sana. Mambo ya ushuru iko juu sana, sio? Sivyo? Alafu jamaa mwingine akasema pale nataka NADCO report iwe itekelezwe. NADCO report iwe implemented, sio? Hiyo NADCO report ni kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika wakati ile. Sisi tulisema tuketi chini na hao watu tuzungumze juu ya swala nyeti. Na tukaweka kama sisi Azimio, Kalonzo Musyoka kama kiongozi, wale kaweta ile ingine inaitwa Kimani Ichung'wah, wakaongea. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya gharama ya maisha, ushuru ambayo watu wanatozwa, mambo hii ya matibabu, mambo ya imla jana ambayo walipigwa risasi wakati wa maandamano, wengine wakafa, wengine wakapata majeraha. Tukasema hayo tunataka maneno yale yote yatatuliwe, wa vijana kama wamekufa wazazi wao wapate ridhaa, sio sivyo? Sasa tunasema NADCO report itekelezwe. Alafu sasa tumesema tunataka Wakenya waje kama kitu kimoja.